Habari wapenzi watazamaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutajifunza kwa ufupi baadhi ya sifa muhimu zinazowabainisha au zinazowatambulisha kuchi kutofautisha na kuku wengine. Huyu ni kuchi mkubwa dume, kuchi mdomopini, na huyu ni kuchi mkubwa jike. Anatetea tayari, atataga muda wowote. Lakini hapa kuna tetea ambaye ni mkubwa kabisa ambaye tayari amesha totoa. Alafu pale kuna kuchi tetea ambaye ni msichana tunaweza tukasema, naye ameshaanza kutetea. Kwa hiyo ukiangalia kwa kawaida jogoo ndiye anakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukimwangalia huyu jogoo ana umbo kubwa kulinganisha na huyu tetea. Alafu ukiangalia ana manyoya mengi mkiani, kama utaona manyoya hayo mengi mkiani, tofauti na kuku wa asili wa kawaida wa kienyeji ambao sio kuchi. Lakini pia manyoya yake kawaida huwa yana tabia ya kushuka chini, tofauti na jogoo wa kawaida ambao mara nyingi haya manyoya badala ya kulala hivi yenyewe yananyenyuka kuja hivi. Kwa hiyo ukiwaangalia hao utagundua pia wana shingo ndefu, kama unawaona vizuri, unaona ana shingo ndefu kulinganisha na wa kienyeji wa kawaida. Ngoja waje alafu utawaona. Lakini angalia upanga wao pia. Jogoo kama huyu unaona upanga wa juu ambao tumezoea ule kwenye kuku wa kawaida wa asili wa kienyeji haupo. Yaani kunakuwa na kama nundu tu hii hapa juu kabisa ya kichwa. Haiwi ile kubwa ambayo ina kama vipande vipande, haipo kama unavyoona hapa. Kwa jike pia panakana kuwepo kadogo sana kama unavyoona hapa. Na huyu mkubwa kana kuwepo kadogo sana hapo, kama ako kama kamsumari tu kadogo, tofauti na wale wa asili. Lakini ukiangalia kuchi pia wana manyoya machache. Ukiangalia huyu jike haya manyoya hapa yote hayapo, na sio ugonjwa, ndivyo walivyo. Hata ukimwangalia huyu dume atakavyonyenyuka utaona kwamba kwenye shingo yake kuna mahali hamna manyoya, ni machache. Na kule chini kabisa katikati ya miguu pia manyoya ni machache. Lakini ukiangalia pia huyu jogoo hapa kwenye mabawa hapa kuna kama nyama inaonekana hii hapa, hii hapa na hii hapa. Hii pia ni kawaida kwa kuchi. Inakuwa kama vile wana vidonda, lakini manyoya huwa hayapo. Hata ukimwangalia huyu jike mkubwa utagundua kwamba hapa kuna nani inaonekana hapa, na hapa pia inaonekana hapa kuna weupe fulani, kuna wekundu unaoonyesha ile nyama ya ndani kwamba manyoya hayapo. Hata ukiangalia kwenye shingo yake hapa utaona hapa hamna manyoya. Kwa hiyo hii ni kawaida kwa kuchi, lakini kama nilivyosema wenyewe ni wakubwa. Kwa kawaida matetea wanakuwa wadogo, majogoo yanakuwa makubwa kama wametotolewa pamoja. Au ni kuku wa kienyeji wa kawaida. Unaona upanga wake ulivyo mkubwa, huyu ni tetea. Unaona upanga wake ulivyo ni mkubwa. Huyu ni kuku wa kienyeji wa kawaida, naye ni tetea ila bado mdogo. Kwa hiyo unaona shingo yake ni fupi, manyoya yamejaa vizuri mwili mzima kama huyu. Unaona huyu ni wa kienyeji lakini ni chotara, ndio unaona umbo lake ni kubwa. Lakini wa kienyeji kabisa pure tetea ni kama huyu. Unaona alivyo mdogo kulinganisha na huyu tetea wa kuchi ni mkubwa. Lakini jogoo ndio mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya kuchi ni mkubwa, na nyama yake inakuwa pia ina kilo nyingi, ni nzito, yani inajaa tofauti na kuku wa kienyeji. Lakini manyoya machache tumeshasema. Lakini pia manyoya ya mkia kama nilivyosema yana kawaida ya kushuka chini hasa kwa madume, na mengine yanakuwa kama unavyoona kwenye picha. Wakati kuku wa kienyeji unaona manyoya yake ya mkiani yananyoka, hayashuki chini kama ambavyo huyu kuchi anashusha. Lakini kwa kawaida kuchi kawaida wenyewe kwa wanyama wengine au tuseme kwa binadamu kwa mfano ni wapole. Hata nikimsogelea huyu utakuta anaondoka, lakini sio kama kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji kaa tu jirani kama huyu unaona anakimbia anaenda mbali kabisa, tofauti na wenyewe. Lakini pia kuchi kwa kawaida ni wagomvi wao kwa wao au kwa bata mzinga au kuchi au ndege wengine, kawaida huwa ni wagomvi.
Sasa ukileta kuchi kwenye banda ambalo hakuwepo, kawaida tu akifika anaanza kupigana, na ndio maana wengine wanawaita mabondia. Na kawaida kuchi huwa ana kawaida ya kupanda sana dume. Dume ni huwa anapanda sana tofauti na kuku wa kienyeji, na ndio maana wanapendwa kwa sababu wanakuwa ni wazuri kwa ajili ya uzalishaji. Lakini kama unavyowaona hapa, hawa ndio kuchi wakiwa wadogo au vifaranga waliotoka kutotolewa au labda wa wiki 2 hivi, ni ngumu kutofautisha na kuku wa asili, wanafanana tu, ila kadiri wanavyoendelea utaanza kuona jinsi wanavyotofautiana. Kwa hiyo ili kujua huyu ni kuchi pure au ni mchanganyiko, inabidi ujue wazazi wake wa hao vifaranga au hao watoto, ndio unaweza kusema kama we ndiye mfugaji. Vinginevyo unaweza ukachanganya tu na kuku wengine. Lakini hapa pia kuna kuku wa ambao ni chotara wa kuchi, ambaye baba ni huyu alafu mama ni hawa wa kienyeji. Mmoja wapo ni huyu hapa, utaona sifa yake kubwa anakuwa naye na shingo ndefu ndefu kidogo, alafu na miguu yake inakuwa mirefu, anataka kufanana na kuchi, lakini sio kuchi original, ni mchanganyiko au unaweza kusema ni chotara wa kuchi. Huyu hapa utaona miguu yake kidogo ni mirefu kutofautisha na kuku huyu hapa ambaye ni wa asili pure, sio chotara. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuwatambua kuku aina ya kuchi. Mayai ya kuchi hayatofautiani na mayai ya kuku wa asili, yanafanana tu. Huwezi ukasema hili ni la kuchi na hili ni la kuku wa kawaida, mtu atakudanganya. Yanafanana, vifaranga vikitoka kutotolewa vinafanana, ila kadiri vinavyokuwa vinaanza kutofautiana kulingana na hizo sifa nilizosema. Asante kwa kutazama. Kama una swali au una maoni usisite kuniandikia. Asante sana.